بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa kitabu Sharh Sunna lilimam al-Muzani الشافعي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. فكي قول الإمام المزني رحمه الله قال: ثم خلق آدم بيده وأسكنه جنته، وقبل ذلك للأرض خلقه ونهاه عن شجرة قد نفذ قضاؤه عليه بأكلها، ثم ابتلاه بما نهاه عنه منها، ثم سلط عليه عدوه فأغواه عليها، وجعل أكله لها إلى الأرض سببا، فما وجد إلى ترك أكلها سبيلا ولا عنه لها مذهبا. ثم خلق للجنة من ذريته أهلا، فهم بأعمالها بمشيئته عاملون، وبقدرته وبإرادته ينفذون. وخلق من ذريته للنار أهلا، فخلق لهم أعينا لا يبصرون بها، وآذانا لا يسمعون بها، وقلوبا لا يفقهون بها، فهم بذلك عن الهدى محجوبون، وبأعمال أهل النار بسابق قدره يعملون. رحمة الله تعالى عليه. قوله رحمه الله: ثم خلق آدم بيده. أورد المصنف رحمه الله بإيجاز قصة نبي الله آدم عليه السلام وذريته. Hapa الإمام المزني رحمه الله ametaja kwa kifupi qissa cha Nabii Adam alayhi salam na kizazi chake. وقدم ذلك بذكر ما خصه الله سبحانه وتعالى وشرفه به أن خلقه بيده الكريمة. Akatanguliza kwa kutaja jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemhusisha nalo Adam alayhi salam pasi na yoyote mwingine katika viumbe wake, kuwa alimuumba kwa mkono wake mtukufu. Kama qala ta'ala li Iblis: ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Iblis, ni kipi kinachokuzuia wewe kusujudia kile nilichokiumba kwa mikono yangu miwili? واستدل أهل السنة بهذه الآية وغيرها من الآيات على إثبات صفة اليدين لله عز وجل على ما يليق بجلاله وكماله. أهل السنة والجماعة wakatoa dalili katika hii aya na nyinginezo katika aya za Quran kuthibitisha sifa ya mikono miwili kwa Allah subhanahu wa ta'ala inayolingana na utukufu wake na ukamilifu wake.
wala haifanani na yoyote katika viumbe wake. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Na hii aya ndiyo qaida ya ahli sunna katika kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Wa amma ahlu ad-dhalal wal bid'ah fa innahum yu'awwilunaha bil qudrati. Ama watu wa upotofu na bid'a, wao wasema kuwa mkono hapa maana yake si mkono, maana yake ni qudra, ni uwezo. Na wengine wasema ni quwwa, ni nguvu. Kila mmoja akachukua akili yake, akatumia akili yake, akatunga kitu. Sijui sasa tufuate akili ya nani. Yani kwa mfano leo mtu mwingine aseme maana ya mkono ni umeme, kisha atokee mwingine aseme maana ya mkono ni kadha. Sasa tumfuate nani katika hawa? Na kila mmoja aleta fikra yake. Wakati aya hizi alizisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakazisikia moja kwa moja kutoka kwake, na hakuna yeyote aliyesema maneno kama haya. Walizichukulia kama vile zilivyokuja. Na hapa kuna jambo la tanaqud, au pia jambo ambalo haliingiani na hii aya. Tukisema kwa mfano maana ya yad ni quwwa, ni nguvu, hii aya itatafsiriwa vipi? Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kwa nguvu zangu mbili. Nguvu zahesabiwa moja na mbili, au qudra, kwa uwezo wangu. Nani au ni kipi kilichokuzuia wewe kusujudia kile nilichokiumba kwa kudra zangu mbili? Kudra za Allah hizo mbili peke yake. Hadha الكلام غباوة, kalam dalal, kalam bid'a. Maneno kama haya hayazungumzwi kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu binafsihi, yeye ndiye anayejua dhati yake kuliko mtu yoyote, na yeye ndiye aliyezungumza maneno haya. Na hatari ya hizi tawilat batila ni kuwa leo mimi naona mpaka imefikia ahlu sunna wengine aona haya mtu kutamka itikadi yake hii, kwa sababu aogopa ahlul bid'ah watamwambia wewe wamfananisha Allah na kiumbe. Anayefananisha ni yule aliyekanusha, kwa sababu mwanzo aliposikia maneno akafananisha, alipofananisha ndio akaona wacha niharibu maana yake ili nisiangukie katika kufananisha. Lakini sisi hatufananishi, wala msighurike na kutikisika na maneno ya ahlul bid'ah ya kusema kuwa nyinyi ni mushabbih. Haya waliyosema enzi hizo, kuanzia aimma al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, al-Imam Malik na wengineo waliambiwa maneno haya, na wote itikadi yao ni hii, sha'u am abau. Hii ndio itikadi ya aimma wa ahli sunnati wal jamaa. Na huyu al-Imam al-Muzani rahimahullah min ajalli talamidhi Shafi'i rahmatullahi alayhi, katika wanafunzi wa karibu sana wal Imam Shafi'i rahimahullah. Na hii ndio itikadi yake, na hii ndio itikadi ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, na wote katika imma. Leo watu wafanya tashnia na itikadi hii ambayo ndio sahih ya wajib kwa Muislamu kuitakidi, na mtu akaingiwa na wasiwasi. Ahlu sunna hawana shaka katika itikadi yao na itikadi. Tizama wewe hii itikadi tu, huyo alisema qudra, sahihi tu kwa maneno haya mawili tu ushaiona kuwa ni batila. Wa hakadha walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivyo ahlul bid'a wao wafanya ta'wili ya hii sifa, wasema ni sifa yad ni qudra, na wengine wasema ni quwwa. وقد رد أهل العلم هذه المقولة الباطلة Min wujuhin kathira. Na wanawavyuoni wamerudi hii kauli ya batil na hii itikadi ya batil kwa wajhi nyingi sana. Minha, miongoni mwa wajhi za kuwarudi watu hawa, annahu jahdun lihadhihi alfadilati alkarimati liabina Adam alayhi salam التي ذكرها الله سبحانه وتعالى له على سبيل المدح والثناء في كتابه. Mwanzo kabisa wataka kumkosea baba yao Adam, hawa watu wa bid'a, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja tukio hili kwa njia ya kumsifu Adam katika kitabu chake. Hao wakanusha hii fadhila ambayo Allah amempa Adam. Wao wasema kuwa Allah hakumuumba Adam kwa mikono yake, wala hatuthibitishi mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukanusha sisi kabisa, tukataa. Allah amemuumba Adam kwa kudra yake. Kwa hivyo amwambia Iblis, ni kipi kilichokuzuia wewe kutokamana na kusujudia kile nilichokiumba kwa uwezo wangu? Ilikuwa Iblis pia yaweza kusema, na mimi kwani uniumba na uwezo wa nani? Si mimi pia uniumba kwa uwezo wako. Taib, ana fadhila gani Adam juu ya Iblis katika hilo? Bali mimi na wewe tumeumbwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tumeumbwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe kilichoumbwa bila ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi? Mtu onyeshe kiumbe kile pale akikuumbwa na uwezo wa Allah. Taib, ayi miza li Adam? Itakuwa Adam hapa amesifiwa na kitu gani? Wakati yeye ameumbwa na kudra, na watoto wake wameumbwa na kudra, na Iblis ameumbwa na kudra ya Allah, na viumbe wote waliobakia wanaumbwa kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe ambacho kikuumbwa kwa uwezo wa Allah na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا أن الناس في عرصات القيامة يذهبون إلى آدم عليه السلام ويقولون له، na imethubutu kutoka kwa Mtume sallam hadithu shafaa kuwa katika uwanja wa kiyama watu watakwenda kwa Adam alayhi salam, kisha watamwambia ya Adam anta abul bashar, Adam wewe ndiye baba wa watu wote. Yeye ndiye mtu wa kwanza aliyeumbwa na waliokuja baada yake ni wanadamu. Yeye si mwanadamu, yeye ni mtu. Na hii nishawapa tanabahi mara nyingi sana. Mtu ukosea katika lugha akasema binadamu wa kwanza aliyeumbwa, yeye ndiyo Adam, si bin Adam. Bin Adam ni mtoto wa Adam. Kwa hivyo waliokuja baada yake ndio binadamu. Yeye nani? Yeye ni mtu wa kwanza aliyeumbwa. Sio mnafahamu ninachokizungumza? Yeye si binadamu, yeye ndiyo Adam mwenyewe. Sasa hawa kizazi chake ndio huitwa nani? Bin Adam, kwa sababu ni watoto wa nani? Wa Adam. Yeye mwenyewe si bin Adam, yeye ndio Adam mwenyewe. Sasa baba. Sasa babako nafikiri haitwi ni mtoto wako, haitwi hivyo, sio? Ama mtoto wa babako. Baba yako ni baba yako. Kwa hiyo Adam ndiyo Abul Bashar, ndiyo baba wa watu wote, sio? Kwa hivyo Adam ni Adam, ndiyo mtu wa kwanza aliyeumbwa. Wote waliokuja baada yake waitwa nani? Bin Adam, kwa sababu ni watoto wa Adam alayhi salam. Kwa mtu wa kwanza kuumbwa, ndio binadamu wa kwanza kuumbwa. Mtu wa kwanza kuumbwa ni Adam. Awwalu insanin khuliqa ni Adam. Hao wanaokuja baada yake ni watoto wa Adam, bin Adam. Anta abul bashar. Tizama katika miza watu katika arasat alqiyama bi Adam, khalaqaka Allahu biyadihi, Allah amekuumba wewe kwa mikono yake. Wanafakha fika min ruhihi, na akapuliza roho yako, ile roho aliyoiumba Allah ya Adam akaipuliza kwa Adam. Wa amara almalaikata fasajadu laka, akawaamrisha malaika wakakusujudia. Wa askanaka aljanna, akakuweka wewe ndani ya pepo. Ala tashfa'u lana ila rabbik, je, hutuombei shafaa kwa Mola wako mlezi?
Sababu haya mazuri yote Allah amekupa, yamaanisha ukimuomba shafaa pengine huenda akakubali. Ala tara ma nahnu fihi wa ma balaghana, huoni sisi tuko katika hali gani nzito hii? Na Adam ataomba nini? Udhuru. الشاهد نهاية الوتر. فهذه المنقبة العظيمة لأبينا آدم عليه الصلاة والسلام يجحدها أهل التعطيل بتحريفهم صفة اليد بالقدرة. هي منقبة أو صفة عظيمة nzuri ya baba yetu Adam alayhi salam, wale wakanushaji wa sifa za Allah waikataa, wakaipindisha maana yake yad, wakasema ni alqudra, ni uwezo. Fajami'ul khalqi makhluquna biqudrati llah wala maziyata liabina Adam alayhi salam hina idhin, viumbe wote wameumbwa kwa kudra ya Allah. Ikiwa maana yake ni kudra, basi itakuwa hakuna tofauti baina Adam na watu wengine, itakuwa wote wako sawa katika fadhila kwenye hili jambo, atakuwa hana Adam fadhila kama hiyo. Nafikiri mwaielewa, iko wazi, iko wazi sana. Na katika vitabu vya aqida ulama wazungumza masana, miongoni mwa maulama wa asri hii ambao wamezungumza vizuri sana i'tiqad ya ahli sunna katika al-asma sifat, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, hasa katika kitabu chake Al-Qawaid Al-Muthla, kitabu kizuri sana. Kama hujasoma Al-Qawaid Al-Muthla huwezi kuelewa vizuri Al-Aqida Al-Wasitiyya. So kuna watu akianza tuanza kusoma Al-Aqida Al-Wasitiyya, la, kuna umuhimu wa kupitia vitabu kama hivi ili uelewe vizuri. Sisemi hutoelewa, waweza kuelewa, lakini kuelewa vizuri kabisa ni bora mtu mwanzo apitie Al-Qawaid Al-Muthla, na kabla Al-Qawaid Al-Muthla upitie Lum'at Al-I'tiqad sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Katika mukaddima pale ameeleza misingi muhimu sana katika i'tiqadi ahli sunna kwenye al-asma wa sifat. Muhimu sana mlango ule uuelewe. Ukiuelewa ule mlango utaelewa Lum'at al-I'tiqad. Baada ya hapo uende katika Al-Qawaid Al-Muthla uisome uelewe ile misingi alivyoishambua vizuri sana, na ameyakusanya ile misingi katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na kwingineko. Akaandika kitabu kizuri Al-Qawaid Al-Muthla, kizuri sana. Baada ya hapo ukienda kwenye Al-Aqidatul Wasitiyya, basi biidhnillah utaelewa wazi kabisa vizuri kabisa. Na katika Al-Aqidatul Wasitiyya miongoni mwa maraji mazuri kabisa kusoma kupata fawaid nyingi sana katika kuwarudi ahlul bid'ah katika jambo hili, sharh Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika mujallad 2 au nuskha nyingine mujallad 1. Ukisoma sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen, subhanallah, bahar Allah amemruzuku katika ilmu ya aqida na tauhid ajaban, rahmatullahi ta'ala alayhi. قوله وأسكنه جنته، وهذه الجنة التي دخلها آدم عليه السلام وسكنها هي التي سيدخلها المؤمنون يوم القيامة. Hii pepo inayozungumziwa hapa aliyokaa Adam ndani yake ndiyo ile ile pepo ambayo waumini wataingia siku ya kiyama. Kama qala Ibn Qayyim rahimahullah, fahayya ala jannati adnin fa innaha manaziluna alula wa fiha almukhayyam. Ndiyo nyumba ya kwanza bwana ambayo Allah amewaumbia watu waishi. Anayetaka kurudi ajiandae na amali njema, akutane na Mola wake akiwa katika tauhid, huyo atarudishwa katika nyumba yake. Wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, kiingia kule ajua kwao ni wapi, aenda kwake ndani ya pepo ya Allah. Sallallahu min fadli. Qawluhu wa qabla dhalika ay fima qaddarahu Allah wa qadahu, na kabla ya hapo katika kile alichokadiria Allah subhanahu wa ta'ala na kupitisha hukumu yake. Apasema wa qabla dhalika ay fima qaddarahu Allah wa qadahu Waqadahu lil-ardi khalaqahu. Qawluhu lil-ardi khalaqahu ay khalaqahu liyanzila lil-ardi wayuhbata alaiha. Amemuumba Allah Adam ili ashuke katika hii ardhi. Ilikuwa kabla ya kuumbwa Allah subhanahu wa ta'ala ashapitisha amri yake kuwa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo ilikuwa hukumu yake Allah ni kuwa Adam atakuja wapi? Kwenye ardhi hapa. Leo watu wasumbuka, angalia kufar, subhanallah, hawajatosheka kwenye ardhi, eti warukaruka watafuta mahali ambapo labda waweza kuishi pia watu kwenye sijui Mars, sijui tutataka kwenda kwenye Venus. Mwatakia nini? Hapa hamjajaza, mpigana tu kwa roho chafu mlizo nazo, hamjajaza. We toka tu nje ya Mombasa hivi utembee, utaona ardhi tupu nyingi humo, hii yangu, hii yangu, hii yangu, hii yangu, mwang'ang'ania tu, nyingi tu. Ardhi ya Allah amewaweka muishi hapa. Jamaa ataka kwenda kuishi mwezini, tafute nani huko na kumtafuta nani huko? Alafu waongo hawajafika huko mwezini, msidanganywe na vitabu vya kirongorongo hivi, hawakufika. Mwajua baada ya miaka ikatoka documentary, baada ya kuwa shakufa kufa wale ambao ukisema utauawa, ndio sema tulidanganya. Jamaa walisahau mkebe wa Coca-Cola pia pale walipokuwa wavuta ile video toka mwezini wadunda dunda, sio walisahau mkebe wa Coca-Cola pale, wakautia pia kwenye ile sinema yao. Mwezini kumbe Coca-Cola zanuiwa huko mwezini, sio? Na jamaa zetu wakutaka kubakishwa nyuma, wakasema hii ishatajwa kwenye Qur'ani. Jamaa za science of the Quran. Ya jamaa, ya jamaa, ila ain? Yani kwa sababu hawa wamfanya tuna lazima. Alhamdulillah, tuna shaka sisi na Quran. Haya, dalili gani? In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Endelea. Fabi ayi ala'i rabbikum yursalu alaykum ashwadhun min nar. Kwapi? Yursalu alaykum ashwadhun min narin wa nuhasun. Aya zazungumzia kiyama, jamaa wasema za mwezini. Haya ikadhiri ni urongo, tusemeje kuhusu hii aya? Simuona hatari yake? Sisi tunajua tangu siku zile kuwa ni uongo, hii aya haizungumzi hivyo kabisa, hata haikusudi huko. Lakini sasa mshawaambia watu kuwa hii aya maana yake ni kwenda mwezini. Haya imedhihiri kule kwenda mwezini ni uongo. Haya aya ikoje? Wataka watu waseme kuwa aya sema uongo? Si kweli, aya iko sawa kabisa, lakini nyinyi ufahamu wenu wa uongo. Hivi mwajua kuna watu mpaka sasa zungumza wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, kuwa bado mbingu za panuka tu na ardhi za panuka tu, ndio maana lamusiun. Kwa tafsiri ya mfasiri gani? Ndio hapa ingia fahamu salaf, si ufahamu wa hawa wanaokuja baadaye. Turudi hapa, walil ardi khalaqahu, Allah amemuumba Adam aje aishi kwenye hii ardhi. Ay khalaqahu liyanzila lil ardi wa yuhbata alaiha, atashukishwa hapa kwenye ardhi. Bifi'lihi lisababi almujibi lidhalika, kwa kufanya sababu ambayo yamwajibishia yeye kurudishwa katika ardhi. Wa huwa akluhu min ash-shajara, kula katika ule mti. Haikutajwa mtunda, haikutajwa majani, haikutajwa lolote, ni mti. Fahadha dhanbu inma hasala wifqa ilmi Allahi al-azali, hili kosa na dhambi alifanya Adam imetokea kulingana na ilmu ya Allah ambayo imetangulia, haina mwanzo wake. Wa taqdirihi subhanahu wa ta'ala sabiq, na qadar ambayo Allah ameshaikadiria tangu na mwanzo. Kama sayati fi muhajjati Adam li Musa alayhi salatu wassalam, takuja hapo mbele namna Adam alivyomsimamishia hujja Musa alayhi salatu wassalam. قوله ونهاه عن شجرة قد نفذ قضاؤه عليه بأكلها، فالنهي كان عن قربان شجرة معينة في الجنة والأكل منها. Katazo hapa, amekatazwa kukaribia mti fulani uliotajwa kule Ameonyeshwa mti huu ndani ya pepo ya Allah, usiukaribie wala usile katika mti huu. Walakin nafadha qadaa Allah subhanahu wa ta'ala fil azal biannahu sayakuluha, lakini ilikuwa qadari ya Allah ishapita kuwa atakula katika ule mti. Watakunu hadhihi alma'siyatu sababan lihubutihi ila al-ardhi, na kosa hili ndio itakuwa ni sababu ya yeye kuteremshwa wapi? Kwenye ardhi. Qawluhu thumma ibtalahu bima nahahu anhu minha, hadha al-ibtila' min Allah subhanahu wa ta'ala li Adam alayhi salam inma huwa lihikmatin 'azimatin وسيأتي مزيد بيان لذلك. Allah subhanahu wa ta'ala alimuonja Adam kwa kile alichomkataza, na mtihani huu kuna hikma kubwa sana ndani yake, itakuja kumbele atazidisha kubainisha swala hili. Qawluhu thumma sallata alayhi aduwahu faaghwahu alayha, akamsalitishia adui yake, akamghuri na kumdanganya, akaingia katika ili kosa. Wa huwa Iblis. Falam yazal yuwaswisu li Adam alayhi salam wa zawjihi wa yughrihi bil akli minha. Iblis hakuacha, akakaa pale kumtia waswasa Adam na mkewe na kuwadanganya kula katika ule mti. Kama nilivyotaja, ule mti haukutajwa, si tufaha wala si chungwa wala haikutajwa mpapayu ama nini, haikutajwa chochote, ni mti tu, majani, ni tunda, haijulikani. Allahu a'lam. Lau kama kungelikuwa na faida katika kuutaja, Allah angetutajia. Lau kama ingelikuwa kuna faida kwetu sisi, Allah angetutajia ni mti wa aina gani. Sasa upate watu waulizana, ule mti waitwaje, ule mti waitwaje, kisha watu waanze tafsiri zao za ajabu ajabu. Kwa hiyo mti haujulikani ni mti gani, ni mti ameambiwa huu mti mtihani, usiukaribie. Kwa hivyo Iblis akawa yuamghuri kwa kumwambia biqaulihi hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla, je, nsikuonyeshe mti wa milele ukila wakaa milele, waishi milele na utapata ufalme ambao hauishi. Wahakadha istamarra bidhikri al-amani wal amal, na hivi hivi shetani akawa amtajia matarajio makubwa katika kula kwenye ule mti. Ukukatazwa wewe utageuka malaika wewe, illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, mtaishi milele hamfi mkila huo mti. Wa aqsama lahuma billahi innahu nasihun lahuma, mwongo akaapa. Waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin fadallahuma bighurur, akaapa mimi nawatakia kheri nyinyi, nawatakia. Ibilisi huyu pia eti yeye awatakia kheri wanadamu na amtakia kheri baba yao Adam alayhi salam, eti yeye pia awatakia kheri. Sasa mkiambiwa kuna walinganizi katika wanaolingania katika moto wa Jahannam, hamtaki kukubali. Na Ibilisi pia sema inni lakuma lamina nasihin. Na hao walinganizi katika kulingania watu kwenye mlango wa moto wa Jahannam pia waambia hivyo hivyo, tuwatakia kheri sisi, tunakuongoza kwenye kheri. Si kila anayekulingania wewe na kukwambia akutakia kheri akutakia kheri. Kuna wengine wakutakia shari, si lazima akudhihirishie. Ndio Mtume sana akaita duatun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha. Kuna walinganizi, ni walinganizi ala abwabi jahannam, katika milango ya jahannam. Yoyote mwenye kuitikia mwito wao watamtumbukiza ndani ya moto wa jahannam. Hatta aghwahuma ba'da muhawalatin adidatin mutakarrira faakala min ash-shajara, mpaka akaweza kuwadanganya na kuwaghuri baada ya kujaribu mara nyingi, wakala katika ule mti. Wasur'ana ma nadima wataba min hadhihi al-ma'siyah, na hapo hapo Adam alipofanya lile kosa, hapo hapo akakimbilia katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu alayhi salatu wassalam inma fa'alaha an ghalabati nafsin, kwa sababu alilifanya lile jambo nafsi imemghilibu.
ولم يفعلها استكبارا وعنادا كما صنع عدو الله بامتناعه من السجود لما أمره الله. ولا آدم hakufanya lile kosa kwa inadi na kibri, la, kama alivyofanya adui yetu Iblis alipokataa kumsujudia Adam kwa amri ya Allah. Fastahaqqa al-la'n, yule akastahiqi kulaaniwa kwa kibri alichokuwa nacho. Wa amma Adam faqad taba Allahu alayhi, ama Adam Allah akamsamehe. Kama qala ta'ala fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Kwa kuna maneno aliyesema Adam, Allah akamsamehe. Sasa hapa makhurafi ndio ingia hapa. Tafikiri walikuwepo wakati Quran na Sunna imezungumza hili jambo. Ni maneno gani aliyasema hapa? Tasikia visa vya ajabu ajabu. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndio maneno aliyosema katika sura al-A'raf. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Maneno fatalaqa Adam min rabbi kalimatin, ndio haya maneno yamefasiriwa katika sura al-A'raf. Ndio maneno Adam aliyosema kwa Mola wake, Allah akamsamehe subhanahu wa ta'ala, al-Ghafurur Rahim. Ama aliangalia katika arshi akaona jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limeandikwa pamoja na utukufu alionao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haya maneno hakutuambia Mtume sallam. Si kweli, hayakuthubutu kwa Mtume sallam, wala kutothubutu kwake imaanishi yamshukisha hadhi Mtume Muhammad sallam. Atabakia vile vile ni mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallam. Lakini msitunge uongo kamsingizia Mtume sallam maneno ambayo hakuyasema. Kwa hivyo Allah alimsamehe Adam. Qawluhu waja'ala aklahu laha ila al-ardi sababan, ndio ikawa njia ya kushukishwa kwenye nini? Ardhi, kwa kule kula katika ule mti. Kama qala ta'ala ihbita minha jami'a, ay min aljannati, akawashukisha kutoka peponi akawaleta katika ardhi. Wataqaddama bayanu qawluhu fama wajada ila tarki akliha sabila wala anhu laha madhhaban li'annahu amrun qaddarahu Allah fil azali kama taqaddam. Alikuwa hawezi kukwepa hili jambo kwa sababu Allah alikuwa tayari ashalikadiria, ni qadari ya Allah, alikuwa hawezi kuikwepa. وبهذا قد حج آدم موسى عليه السلام أو عليهما السلام عندما قال له موسى عليه الصلاة والسلام. موسى amwambia Adam alayhi salatu wassalam, ya Adam, ewe Adam. Mtozo walikutana lini? Walikutana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuamini walikutana. Walikutana huko walikokutana, Allah subhanahu wa ta'ala aliwakutanisha Adam na Musa alayhi salatu wassalam, na Mtume sallam aliwaona wote katika usiku wa al-Isra wal Mi'raj, alikutana wao. Akasema mtu katika mbingu ya kwanza alikutana nani, mbingu ya pili imekutana nani, mbingu ya tatu imekutana nani katika mitume, akataja. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo alikutana na wao. Tayib, Musa amwambia Adam, ya Adam anta abuna khayyabtana wa akhrajtana min aljanna, wewe baba yetu ndio ulituvunja matumaini kabisa mpaka ukatutoa peponi wewe. Umetutoa peponi wewe. Amepata tabu Musa kwa Banu Israili, Mayahudi hawa. Alipata tabu na wao mpaka akiondoka asema fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. Ameondoka akiwaacha watu wake wakiwa fusaq, wengine wamekataa kabisa amri zake, fusaq, watu wanaomuasi mtume wao Musa. Alladhina la takunu kalladhina adhaw Musa, walikuwa kimuudhi sana. Sasa ile tabu ampata kama Adam, wewe ndio baba yetu, wewe ndio tutoa peponi wewe. Qala lahu Adam ya Musa, ewe Musa, istafaka Allahu bikalamihi, Allah amekuchagua wewe kuzungumza na wewe moja kwa moja, min warai hijab, Wa khatta laka biyadihi, na akakuandikia Taurat kwa mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala. Atalumuni ala amrin qaddarahu Allah alayya qabla an yakhluqani bi 40 sana, hivi wanilaumu mimi kwa jambo ambalo Allah amenikadiria miaka 40 kabla ya kuniumba. Faqala an-nabi sallama fahajja Adamu Musa, fahajja Adamu Musa. Adam akamsimamishia hujja Musa, ikawa Musa hana jawabu. Hapa mtu aweza kusema lakini ilikuwaje Adam ametoa hujja ya qadar katika kosa alilolifanya? La, wala Musa hakumlaumu kwa kosa alilolifanya, kwa sababu Allah shamsamehe. Allah shamsamehe, huwezi kumlaumu mtu kwa kosa ambalo Allah shamsamehe. Kwa sio makusudio ya Musa hivyo. Sikiliza vizuri. Wa Nabiyullah Musa alayhi salam lam yuatib Adam ala fi'li dhanbi. Nabii Allah Musa alayhi salam hakumlaumu Adam kwa lile kosa alilolifanya, li'annahu qad taba minhu wa taba Allahu alayhi kama taqaddama, kwa sababu alitubia na Allah akamsamehe. Wa inma atabahu ala athari dhanbi, kile alichomlaumu ni ile athari ya lile kosa ambao ni kuteremshwa kwenye ardhi na kutolewa wapi? Peponi. Wa huwa alhubutu ila al-ardhi, kule kushukishwa katika ardhi. Faajabahu Adam alayhi salatu wassalam بأن هذا التقدير كان قبل خلق السماوات والأرض فلا بد من وقوعه. Ili jambo lilikadiriwa kabla ya kuumbwa hata mbingu na ardhi, lazima litatokea, lazima litatokea. Ilikuwa sina khiari katika hilo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kumuumba Adam aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil janna la fil ardi khalifa, sio fil ardi, kabla ya kumuumba Adam. قوله ثم خلق للجنة من ذريته أهلا. ذكر المصنف رحمه الله تعالى أن الله سبحانه وتعالى خلق من ذرية آدم للجنة أهلا. Hapa taja مصنف رحمه الله kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliumba katika kizazi cha Adam watu wa peponi. Wakadhalika khalaqa min dhurriyyatihi linnari ahlan, kadhalika aliwaumba katika kizazi chake watu wa motoni. Kama saha ani nabii sallam annahu qala inna Allah azza wa jalla khalaqa Adam thumma akhadha al-khalqa min dhahrihi. Allah alimuumba Adam kisha akachukua kizazi chake kutoka katika maungo yake. Waqala haula'i fil jannati wala ubali wa haula'i fin nari wala ubali, hawa wa peponi wala sijali na hawa wa motoni wala sijali. Wa motoni watakwenda motoni na wa peponi watakwenda peponi. Qala faqala qailun, mmoja katika masahaba akamwambia, ya Rasulullah, fa'ala madha na'mal, ikiwa watu wa peponi wajulikana na wa motoni, kwa nini tufanye amali? Qala ala mawaqi' alqadar, kila mmoja afanya amal kwa kile alichokadiriwa. Bimaana ukiwa ni katika watu wa peponi utafanya amali ya watu wa peponi, ukiwa ni katika watu wa motoni utafanya amali ya watu wa motoni. Alafu mtu asiseme lakini nishawekewa sasa mimi makazi yangu. Wewe wajuaje? Kuna mtu hapa yuwajua yeye anaandikiwa wapi? Aseme mimi. Kuna mtu yuwajua yeye anaandikiwa kuwa ni wa peponi au motoni? Hakuna, sio? Taib, Allah ashakuonyesha njia hii, ndiyo njia ya watu wa peponi na hii njia ya watu wa motoni. Yani kwa mfano wa karibu ili muelewe ninachokizungumza. Kama kuna njia panda hivi, usafiri ukifika mahali kuna njia panda. Hizi njia panda zote za kufikisha kule kule unakoelekea, mfano. Lakini hii moja kuna majambazi kule, watu wapiga watu vipanga mbele, na pale pale kuna miba, kuna nyoka, kuna wanyama wabaya, kuna simba, kuna chui, kuna kila aina ya vituko mle. Jamaa akakwambia, sikiliza nikwambie kitu, hii ni njia na hii ni njia, na zote zitakufikisha huko, lakini hapa almanusra, yani waweza kupita, waweza usipite, yalla yalla. Ukipata simba atakukata mguu, ukipata chui atakwenda na mkono, ukifika kule we kiwete. Ukienda hivi salama yako usipatikane na wale wevi. Wale wevi pia watakutoboa macho, sasa utakuwa na kipofu haswa mpaka ufike.
Na hii njia bwana salama salmini, lami mwanzo mpaka mwisho, kuna gari mwanzo pale la kusubiri. Ukifika wapanda kwenye kiyoyozi, mkaifu mwenyewe wakaa, watembezwa mpaka kule, wafika salama, huna wasiwasi, kila kitu sawa, maji utapewa, chakula utapewa, kila kitu utapewa. Haya bwana, mimi nishakueleza njia zote mbili, wewe wataka ipi? Mimi nitaka hii ya nyoka hii. Si utakuwa mpumbavu wewe, anta safihi. Hata sema mimi nitaka hii ya nyoka, kisha sema majaaliwa. Majaaliwa ya kutoka wapi? Na wewe unachagua mwenyewe njia hiyo. Yani huu mfano wa karibu uelewe. Yani nyinyi wenyewe mwamuona ni mjinga wa mwisho akichagua njia ile, mjinga wa mwisho. Hakuna mtu mwenye akili timamu atafanya hivyo. Sasa Allah asema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa ile njia ya kushukuru ile ndio hiyo ya salama, na njia ya kukufuru ndio hiyo njia mbovu ambayo hufiki kokote huko. Alafu wewe wachagua njia ya kukufuru kisha wasema mimi najaliwa. Vipi unjaliwa na Allah ankuonyesha njia zote mbili? Wasema mimi najaliwa. Unjaliwa vipi? Fanya hii kisha useme kuwa mimi najaliwa pia. Kwa nini usifanye ya kheri kisha ukasema mimi najaliwa? Mtu huswali wewe, ukiambiwa nenda kaswali, majaliwa. Majaliwa kutoka wapi? Ulichungulia wewe Lauhul Mahfudh ukaona umeandikiwa wewe kazi yako huswali? Umechungulia ukaona, attala alghaiba. Hakuna hoja ya qadar babangu, hakuna. Na ndiyo maana watu wakiingizwa motoni hutasikia katika aya hata moja kuna mmoja anasema ya Rabbi unikadiria huku mbona. Hakuna hata mmoja asema hivyo. Wote wasema waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bidhanbihim, wenyewe wakiri kuwa ni wakosi. Mafahamu vizuri. Kwa hivyo mtu asije hapa akasema lakini wajua nishakadiriwa. Na ndio huyu sahaba alivyouliza, ya Rasulullah fa'ala madha na'mal? Qala ala mawaqi'il qadar. Kwa hiyo fanya amali njema uone utalipwa nini mbele. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu mja wake, hadhulumu yoyote. Kwa usipige kelele wewe wafanya amali ya watu wa motoni kisha wataka kuingia peponi, ulitarajia vipi wewe? Wewe wafanya amali ya watu wa motoni, mshirikina mkubwa, kufuru wazifanya wewe, wamtusi watusi kitabu cha Allah, wafanya kila ina balaa, kisha eti watarajia kesho uingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi? Fanya amali njema, kuwa mtu wa tauhid, mfuate Mtume Muhammad sallam, maamrisho yafuate, makatazo jiepushe nayo, kisha uangalie Allah hakudhulumu, atakuingiza katika pepo yake. Qawluhu fahum bi'a'maliha bimashiatihi amilun. Lakini nataka tufahamu kitu kimoja, hata wale wanaofanya amali ya watu wa peponi wafanya kwa mashiatillah, wama tashauna illa an yasha Allah, ay yuyassaruna li'a'mali ahli aljanna min fi'li at-ta'a wal-bu'di 'anil ma'siyah. Allah huwafanyia wepesi kufanya amali za watu wa peponi, kufanya taa na kujiweka mbali na maasiya. Fahiya wa in kanat waqi'atun biikhtiyarihim kama qala ta'ala waman arada al-akhirah, arada, na mwenye kuitaka mwenyewe akhira kwa khiari yake, wasaa laha sa'yaha, akaifanyia amali, akaiendea mbio akhira, wa huwa mu'minun, kwa sharti yani mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura. Kwa yale matendo yao waliyofanya na ile khairi waliyokimbilia kuifanya, Allah atawashukuru kwa vitendo vyao. Illa annaha tabi'atun li mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala kama taqaddam. Isipokuwa tufahamu kuwa haya yote pia yafuata matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kinachoweza kufanyika katika ufalme wa Allah bila ruhusa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. قوله وبقدرته وبإرادته ينفذون، أي أن أهل الجنة إنما ينفذون إليها ويفوزون بنعيمها بما قدره الله لهم وبإرادته سبحانه وتعالى. Watu wa peponi watafaulu kuipata pepo na kuingia peponi kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio aliwakadiria waingie peponi, wataingia peponi na atakapotaka yeye, wala si mtu yoyote mwingine, mpaka yeye ataki.
Mtume SAW sallama aliwaambia masahaba wake wazi wazi, saddidu wa qaribu, jaribuni kwa kadri ya vile mnavyoweza kufika katika ukamilifu katika ibada, jaribuni, saddidu wa qaribu, wa'lamu annahu lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, hakuna yeyote kati yenu nyinyi amali yake tamtia peponi, hakuna. Wala anta ya Rasulullah, qala wala ana hatta yataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadl, hata mimi pia siendi peponi isipokuwa Allah atakaponifunika na rehema zake, taingia peponi. Kwa usitarajie kuna mtu eti atakushika mkono kwamba sasa wewe ingia peponi wakati Allah hataki uingie peponi. La, hakuna kitu kama hicho. Fanya amali na umuombe Allah akurehemu akuingize katika pepo yake. Qawluhu wa khalaqa min dhurriyyatihi lin-nari ahla, taqaddama hadithu an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi dhalika anifa, tutangulia kutaja kwa hiyo hadithi. Thumma bayyana ba'd awsaf ahli an-nar faqala rahimahullah, kisha pakabainisha baadhi ya sifa za watu wa motoni akasema fakhalaqa lahum a'yunan la yubsiruna biha wa adhanan la yasma'una biha wa quluban la yafqahuna biha, akawaombia macho lakini hawaoni kwa macho yao, na masikizi hawasikii kwa masikio yao, na nyoyo hazifahamu nyoyo zao watu wa motoni. Hadha alwasf alladhi dhakarahu almusannif rahimahullah wasfan li ahli an-nar huwa ma dhakara Allah subhanahu wa ta'ala wasfan lahum fi alquran kama qala ta'ala. Sifa hizi Allah amezitaja katika Quran, wala qad dhara'na li jahannam, tumewaombia wengi moto wa jahannam, min aljinni wal ins, katika majini na watu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawafahamu kwa nyoyo zao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho hawaoni kwa macho yao haki wakaifuata. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikizi lakini hawasikii haki kwa masikio yao. Ulaika kal an'ami bal hum adall, hao ni kama wanyama bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun. قوله فهم بذلك عن الهدى محجوبون، أي حجبهم الله عن الهدى جزاء إعراضهم عن الهدى والحق، كما قال تعالى فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. Allah amewafinikia wasione uongofu, na hii ni malipo kwa kupuuza kwao uongofu na haki ilipowajilia. Walipopinda na Allah akapindisha nyoyo zao. قوله وبأعمال أهل النار بسابق قدره يعملون، وهذا كما تقدم. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك.